Na ukiangalia kwanza jana nilistuka, ni jana ama leo usiku? Jana usiku natoka tu hivi mashughuli zangu, nafika kwa nyumba na naamua kufungua data niingie Facebook. Kufika tu FB hivi naona kuna mwanamke ana trend pale mbaya. Najaribu kuchunguza chunguza. Unajua mimi ni mtu unaongeanga na uchunguzi. Nafanya fanya uchunguzi naweza napata pale kumbe kuna dem fulani hapo ameenda viral kila mahali, na Wakenya wengine wanajiuliza kwa nini imefanyika? Ndo sasa nataka kuelezea. So ukiangalia yule mwanamke amekuwa kwa club, alafu chali yake mwenye akwangi Kenya amekuja kumtembelea. Na ukiangalia kwanza huo chali na huo dem, hao wote wawili ni kama makondoo mbili. Hii ni kwa sababu gani?
In miwacho ni ok ukaw video maboyo boyo.
Huo dem ukimwangalia ule dem ni mtu mwenye anajiuza. Tunaweza muita malaya, mtu mwenye ako biashara, ako umalaya, umalaya business. Na ukiangalia huo chali yake venye alimuapproach hapo kwa club, wameongea ongea, chali anamguza mguza, na hiyo kwa kizungu wanaita sexual harassment. Lakini mi nikiangalia hapo hakuna sexual harassment ilikuwa hapo, kwa sababu yule mwanamke ukimwangalia yeye na ujinga wake alikuwa anaenjoy venye anashikwa hivyo in public. Ameshikwa na huo jamaa, amemfungua nguo, fala bado anacheka sijui nini nini, sijui ati anasema babe, sijui wacha hizo, sijui nini. Na ukiangalia chali yake pia ni mtu wa kuanyaanya, kwa sababu ukirudi kwa hiyo video niangalie hiyo statement, huo chali akiongea hapo mwanzo mwanzo alikuwa anasema kuna venye ameongea na akataja pia bibi yake hapo. Ndio huo mwanamke akaambia huo chali, si unichukulie basi Uber niende kwa nyumba. Na before hiyo huo chali alikuwa ameongea maneno ya bibi yake, which means huo chali ana cheat. Yeye pia ako na mpango wa kando huko nje, huo dem malaya huyo. Venye walikuwa wamekutana kwa club. So ukiangalia hii Kenya imetuonyesha kwanza, kuna tabia nimekuwa nikiona hapa Kenya of lately. Wanawake siku hizi hawavai suruali, sana sana wamama hamuvai suruali. So sijui ni dunia inaisha, ni ushetani inaongezeka Kenya, ni umalaya inazidi ama nini mbaya. Hata sasa ukitembea pale nje utaona wale wanawake mostly wamevaa hizo skin tight ya black kama longi. Ukiangalia matako huu mwanamke vizuri venye anatembea, huo mwanamke hajavaa suruali hapo ndani. Unaona tu bumps bumps kwa matako huku kwa nyashi. Wengine unaona mpaka tu bumps bumps zile viboko zenye alikuwa anapatiwa akiwa primary, alama bado iko hapo. So which means wanawake wetu wa Kenya wanapotea.
Kokioro to kapo.
Sijui mumeachana na kanisa ama nini mbaya.
Mano ok kamano.
Sijui ni kutu inawasumbua au malaya ndo imezidi, amukatiwi ama shida ni gani? Ama amupewi hiyo kitu kwa kizungu wanaita conjugal right. Sasa sijui amupewi conjugal right ama shida ni gani? Na mmefunza mpaka wasichana wadogo, mademu majenzi pia wako hivyo, hao pia hawavai suruali. Which means hapa mbeleni mbele kuna ugonjwa inaweza kuja. Na unajua wenye walitengeneza suruali hawakuwa wajinga. Hiyo ni nguo imetengenezwa kufunika hiyo sehemu yako ya siri, ndio ugonjwa isiingie hapo. Accident ukipata ajali kitu isiingie hapo hapo kwa hiyo sehemu yako. Nao watu wamejiona sasa hao ndo wajanja kuliko wenye walitengeneza suruali, wameachana na suruali. Madem vaeni suruali, wanawake vaeni suruali. Hiyo si tabia poa yenye mnafanya. Wengine wenyu mnavaa hivyo mpaka mkienda kanisani. Unapata pastor focus na maombi. Na huo mwanamke mwenye ako na akili ya umalaya akishafika kwa kanisa na kaa hapo mbele. Sasa pastor badala focus kwa maombi, pastor amefocus kwa nyashi ya huo mwanamke. Hezi focus na kenye anahubiri. Sasa ukienda hadi kuna video nyingine bado ilikuwa imeenda hapa viral. Unapata mama kanisa, mwanamke wa kanisa analala na mshirika. Which means Kenya watu wanapotea.
Watu wanapotea, people are losing anyhowly.
People are lost it.
People are losing. Sijui nini mbaya. Unajua Wakenya saa zingine nashindwanga kuelewa shida ni gani.
Njaa.
Sijui ni njaa, ni kutu, umalaya ndio imezidi, hamupewi hiyo kitu, hiyo conjugal right, ama shida ni gani? Wanawake vaeni nguo ya ndani, mademu wa mama vaeni nguo ya ndani. Munafunza watoto wadogo tabia mbaya. Which means Kenya ikifika hapo miaka zenye zinakuja hapo Kenya, wanawake watakuwa wanatembea uchi, na kama si uchi watakuwa wanatembea na masiruari. Na mimi kama yeye hawa sijafurahishwa na hiyo jambo, kwa sababu nikiwa mdogo nilikuwa naona wale wazazi, wale wazee wa kitambo, bahati mbaya wamekufa wote, walikuwa wanaita watoto na wanawa advise, wewe unaenda kuingia kwa ndoa, inafaa ubehave hivi hivi, ndio unapaswa kuvaa hivi, ndio unapaswa kuongelesha mume wako. Lakini hao wazee ni kama, sijui niseme ni kama walikufa wote, kwa sababu hii generation yenye imeingia saa hii ni generation yenye inaongozwa na umalaya, kupenda pesa sana, wa value mapenzi, kutu inawasumbua. Unapata mtu ako na mtu wake atosheki. Kama mtu wako hakutoshi, simwambie tu babe, mimi naye unitoshangi, nataka uende ufanye mazoezi ama tutengeneze timetable ya kufanya hiyo kitu. Heri uambie bebu wako tu ukweli, mimi naye unanipeanga round moja, mimi sitosheki. Ende ufanye mazoezi, mimi nataka unitosheleze. Kwa sababu tukiingia kwa hii relationship tulikuwa tumeagana. Badala ya kwenda kuwanyanya nje, unaonyesha watu hiyo ujinga yako, unafikiria kila mtu ni ng'ombe kama wewe. We kama we ni malaya, si kila mtu ni malaya kama wewe. Jaribu kuficha hiyo tabia yako watu wasijue, jaribu kucheza chini. Fanya hizo maujinga zako kwa giza, penye utajianika kwa Wakenya wengi. So huo mwanamke mwenye alikuwa kwa club na huo jamaa mwenye amemrecord hapo, mimi naweza sema hao ni malaya wawili wamekutana wakaamua kupiga content. Hapo mimi sasa sijui venye sheria itaamua, kwa wakipenda washikwe, wakipenda waachwe. Mimi hainihusu, bora si mtu wangu amekuwa recorded, bora si mimi kuwa na record hiyo, mimi nihusu. Kila mtu ako na akili yake, lakini kenye najua kila kitu iko na malipo. Lakini hiyo video pia ilikuwa mbaya kwa sababu kuna hadi watoto wa shule wameona hiyo kitu na hawakuwa wanapaswa kuona. Mtoto badala ya focus kwa homework amefocus kwa takataka kama hizo. Na sheria ya hii Kenya, mtu mwenye amesimamia maneno ya mavazi ya wanawake inafaa kuwe questioned na ende kotini yeye pia, kwa sababu hizi ni ujinga zilikuwa zinaongezeka hapa Kenya. Na hiyo ndo kwa maana nilipinga ile maneno ya Esther Passaris ya my dress my choice. Hakuna kitu kama hiyo. Watu wavae vizuri. Wakenya ni wengi. Si kila mtu ako na akili mbaya kama yako. Si kila mtu ako na akili yenye imeoza kama yako. Vaa vizuri mbele ya watu. Jirepresent vizuri kama mtu wa maana. Sasa unaona Esther Passaris kenye ulisema my dress my choice, kenye imetuletea na hii video yenye inaenda viral kila mahali. Which means wewe ulikuwa una support hiyo kitu na unapaswa ushikwe wewe pia. Kwanza wewe inafaa ushikwe immediately, kwa sababu nyinyi ndio mna promote maneno ya ulesbianism, ya umalayism hapa Kenya. Na ukiangalia hadi kwa Biblia, Biblia inasema mtu yote ambaye ni shoga ama ni malaya inafaa apigwe mawe na akufe. I think hiyo ndo dhambi yenye Mungu amepeana free of charge, yenye unaweza pelekwa mbinguni, na hii ya whoever kills by the sword dies by the sword. Hizo mbili. Kwa hivyo watu wavae vizuri, takataka zenyu mwache kuanikia kila mtu. Kama muwezi cheza chini, sijui sasa nitawaambia nini. Watu watumie akili na watu wa behave kama binadamu, wacheni kubehave kama maumbwa. Kwa majina ni yao.